Tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye rehema, tunalitukuza jina lako masaa haya ya mchana. Pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu na stahili kuabudiwa. Mwokozi, umekuwa nasi Baba katika vipindi vyote kuanzia ibada ya kwanza. Imefika ni majira mengine ambapo Yesu tunahitaji kusikia kutoka kwako. Mimi ni mwanadamu tu ambaye Baba, si kwa nguvu zangu, lakini kwa kuwa imekupendeza nikasimame hapa. Nenda ukanene nami na hata watakaoweza kusikia kile ulichonituma. Asante Mwokozi, kwa kuwa wewe unaweza na utayatenda yote. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Tumsifu Yesu. Naweza enda kuketi, tafuta mahali pazuri ukae. Tumsifu Yesu. Kwa majina ninaitwa Rogers Rua. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto 6. Nimeokoka mchana wa leo, ninampenda Yesu. Karibuni katika kipindi hichi. Neno limepita, naona wengi wamenena na kila mtu amebarikiwa. Msifu Yesu. Nami nina kitu kidogo ambacho nimetumwa labda nikaweze kunena. Kwa hivyo wewe nisikilize tu kwa makini. Hakuna jambo lolote lililo jipya. Maandiko ni yale yale tunayasoma kila siku, japo wakati mwingine mafunuo yanakuwa tofauti. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo inaweza kuwa ni maandiko ambayo kila siku unayapitia, unayasoma, lakini kuna mafunuo tofauti. Kwa hivyo wewe sikilize tu, inaweza tokea labda utapata chochote cha kuongezea kile ulicho nacho. Tumsifu Yesu. Kuna andiko tu la kawaida ambalo wengi wamekuwa tunalipitia tu katika vitabu, sana sana kama vitabu vinne ndani ya Agano Jipya. Msifu Yesu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, hilo andiko tunalipata kuanzia mlango wa 6. Tumsifu Yesu. Tunalipata kuanzia mlango wa 6. Tukienda katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu tunalipata kuanzia mlango wa 14, ukianza mstari wa 13 ukishuka utapata hilo andiko, habari za Yesu akiwalisha chakula ama kuwalisha mikate watu wapatao 5,000 na samaki wawili. Tumsifu Yesu. Akawalisha watu wapatao 5,000 mikate mitano na samaki wawili. Tumsifu Yesu. Basi na mimi siku moja nikipitia pitia hilo andiko limesomwa tu sana. Si ajabu kila mmoja ameshapitia hilo andiko, amelisoma sana, limesoma sana. Tumsifu Yesu. Tunasoma tu kwamba Yesu aliwapa mikate, kainua mikono, akaibariki, watu wakala na wakabakisha. Siku moja nikawa napitia pitia hilo andiko, nikapitia hapo. Alafu kuna ujumbe ukanifikia. Msifu Yesu. Nikafunuliwa kidogo tofauti. Msifu Yesu. Nikafunuliwa kidogo ujumbe tofauti na vile nilivyokuwa nikipita kila siku katika hilo andiko. Tumsifu Yesu. Hebu twende tukalitazame hilo andiko tena. Andiko ni Yohana Mtakatifu kianza 6, somaji 6 kuanzia 1 tu kiendelea.
Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari
Ndio. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari
ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia.
ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na mkutano mkuu akamfuata,
Na mkutano Wakamfuata
kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia
kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
wagonjwa. Mstari wa 3. Naye Yesu akakwea mlimani,
Naye Yesu akakwea mlimani,
akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
akaketi huko mlimani pamoja na wanafunzi wake.
Mstari wa 4.
Ndio.
Na Pasaka,
Na Pasaka,
sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa iko karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake
Yesu alipoinua macho yake
akaona makutano mkuu wanakuja kwake,
akaona makutano, watu wengi sana wanakuja mbele zake.
alimwambia Filipo,
Akamwambia Filipo,
tununue wapi mikate
tununue wapi mikate
ili hawa wapate kula?
ili hawa watu wapate kula?
Mstari wa 6.
Ndio.
Na hilo alilonena ili kumjaribu,
Na hilo alinena tu Yesu ili kumjaribu.
kwa
Filipo ndiye aliyekuwa anamuuliza Yesu, anamwambia tupate wapi mikate?
maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Mstari wa 7.
Ndio.
Filipo akamjibu,
Filipo akamjibu,
mikate ya dinari 200 haiwatoshi
mikate ya dinari 200 haiwatoshi,
kila mmoja apate kidogo tu.
kila mmoja apate kidogo tu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Mwanafunzi wake mmojawapo,
Wanafunzi wake mmojawapo
Andrea nduguye Simoni Petero,
Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia,
akamwambia, yupo hapa mtoto
yuko hapa mtoto
yuna mikate 5 ya shayiri
ana mikate 5 ya shayiri na samaki wawili.
na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Lakini sasa mikate 5 na samaki wawili hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
waketisheni watu.
waketisheni watu.
Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Mahali pale palikuwa na majani tele.
Basi watu waume wakaketi,
Watu waume wakaketi,
wapata 5,000 jumla yao.
wanapata 5,000 jumla yao.
Mstari wa 11.
Ndio.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate,
Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru,
akashukuru, akawagawia walioketi,
akawagawia walioketi,
na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
na kadhalika na wale samaki kadri walivyokuwa wamekaa.
Mstari wa 12.
Ndio.
Nao waliposhiba,
Nao waliposhiba,
aliwaambia wanafunzi wake,
aliwaambia wanafunzi wake,
kusanyeni vipande vilivyobaki,
kusanyeni vipande vilivyobaki,
kisipotee chochote.
kusipotee chochote. Tumsifu Yesu. Tumishi. Na nataka turuke kutoka hapo, nenda kwa kitabu cha Mathayo. Kuna kitu fulani pale ambacho ninakitaka na nitakielezea. Mathayo 14, soma mstari wa 15.
Mathayo mlango wa 14 mstari wa 15.
Ndio.
Hata kulipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni,
wanafunzi wake walimwendea
ujumbe ni huo huo, wanafunzi wake walimwendea wakasema,
wakasema, mahali hapa ni nyika tupu,
mahali hapa tulipo ni nyika tupu,
na saa imekwisha pita.
na masaa na saa imekwisha kwisha.
Waage makutano waende zao vijijini,
Waage makutano waende zao kijijini
wakajinunulie chakula.
wakajinunulie chakula. Barikiwa, hapo ndo mahali nilikuwa nataka. Tumsifu Yesu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanamwambia Yesu, muda umeenda na hapa hatuna chakula, alafu mahali hapa ni nyikani kabisa. Sasa si afadhali uwaage makutano ili waende vijijini wakajinunulie chakula? Tumsifu Yesu. Shikilia hapo, alafu nitakuja kuchukua hapo tuendelee. Msifu Yesu.
Sasa nilipokuwa ninapitia hili andiko, nikaulizwa swali katika nafsi yangu, hii mikate unaijua? Sifu Yesu. Nikaulizwa, hii mikate unaijua? Na hawa samaki unawajua? Sasa nikaambiwa samaki ni nini na nikaambiwa na ile mikate ni nini. Tumsifu Yesu. Basi kile nilichokipata pale, kwanza nafikiri mnaijua mikate mingi, si ni kweli? Kuna mikate tu mingi, mikate hii tunayoona, mikate iko mingi tu. Wako akina Super Loaf, kuna mwingine alikuwa anaitwa Anglo Swiss. Wako wengi tu. Sasa hivi kumekuja mwingine anaitwa English. Sifu Yesu. Si mnawajua hao? Wako wengi tu, mikate iko mingi tu. Kuna akina Butter Toast iko mingi tu. Ile mikate ina majina kulingana na zile kampuni inazotengenezwa. Tumsifu Yesu. Lakini sasa mimi nikaambiwa kwamba mikate hii, nikaambiwa mikate hii, nikaambiwa kwamba mikate hii ilikuwa na majina. Na majina ya mikate hii, mkate wa kwanza ukawa unaitwa manabii. Tumsifu Yesu. Mkate wa kwanza unaitwa manabii. Mkate wa pili ni mitume. Tumsifu Yesu. Mkate wa tatu ni wahubiri. Tumsifu Yesu. Mkate wa nne ni wainjilisti. Na mkate huo mwingine wa mwisho unaitwaje? Unaitwa walimu. Tumsifu Yesu. Sasa nikaambiwa haya ndiyo yale majina ya mikate. Tumsifu Yesu. Na hawa samaki nao walikuwa samaki wawili, walikuwa ni samaki gani? Tumsifu Yesu. Nikaambiwa samaki wale wawili ndilo agano la kale na agano jipya. Tumsifu Yesu. Nikaambiwa kwamba wale samaki wawili ni agano la kale na agano jipya. Sasa turudi katika mtazamo. Tumsifu Yesu. Tunapata kwamba ukipata kusanyiko lolote, mahali popote ambapo Yesu anahubiriwa, utapata anayehudumu akiwa si mwalimu atakuwa mwinjilisti, akiwa si mwinjilisti atakuwa ni mhubiri, akiwa si mhubiri atakuwa ni nabii, na akiwa si nabii atakuwa ni mtume. Tumsifu Yesu. Hao ndio wahudumu ndani ya kanisa ama ndani ya kusanyiko. Na kile ambacho kinatumika kama manual kuweza kusukuma ule mkate ndio ni agano jipya na agano la kale. Hiyo ndio kile chakula ambacho kinaliwa. Kwa nini walibakisha? Tumsifu Yesu. Kwa nini tunaambiwa kwamba ile mikate ilikuwa mitano tu na watu walikuwa wengi tu? Sifu Yesu. Lakini walikula na wakabakisha. Kisha Yesu akawaambia, kusanyeni yale mabaki, yale masazo yote yaliyobakia ama yaliyoanguka anguka chini, muyajaze katika vyombo. Na vile baada ya walipokusanya, tunaambiwa kwamba walipata nini? Waliokota vikapu 12. Tumsifu Yesu. Sasa tukiangalia vikapu 12, nikaambiwa hivi vikapu 12 ndio zile nyumba teule wana wa Yakobo ambao ni wabarikiwa waliopangiwa ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo hivi vikapu 12 ndivyo vile vilivyobakia baada ya kuokotwa okotwa, sasa vikapatikana hivyo vikapu. Kwa nini vimepatikana? Vile vikapu vilikuwa ni vikapu vya nini? Ni vikapu vya mikate. Tumsifu Yesu. Ni vikapu vya mikate. Sasa tukuje katika mtazamo wa kusanyiko. Nikasema kwamba katika kusanyiko Yeyote atakayekuwa amesimama lazima atakuwa na title katika hii mikate mitano. Yeyote yule atakayesimama awe, yani yeyote yule, vipi ukiita mtu yeyote ukimleta hapa mbele atakuwa amebeba title ya ile mikate mitano. Alafu kwa nini tuseme manabii ama mitume, tuseme hii ndio ile mikate? Tumsifu Yesu. Kuna mahali katika hilo andiko la Yohana Mtakatifu 6 anasema kwamba mimi ndiye chakula kishukacho kutoka juu. Tumsifu Yesu. Anasema mimi ndimi chakula kile kishukacho kutoka juu. Wayahudi na Mafarisayo na ule mkutano wakaanza kumnung'unikia, wakasema itakuwaje huyu anasema kwamba yeye ndiye chakula kinachoshuka kutoka juu? Wanaulizana, huyu si mwana wa Yusufu huyu? Huyu si mtoto wa Mariamu huyu tunayemjua? Inawezekanaje kwamba yeye ni chakula kinachoshuka kutoka juu, kilichoshuka kutoka juu? Tumsifu Yesu. Hapo ndipo tunapata kwamba Yesu ni neno, neno ndio kile chakula na kile chakula ndio ule mkate. Kwa hivyo Yesu alikuwa ndiye mkate wa uzima. Tumsifu Yesu. Na katika hapo Yohana tu Mtakatifu kuna mahali ametuita kwamba sisi si watumwa tena, bali sisi ni rafiki zake. Kuna msemo huku nje ambao huwa tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka au rafiki ya mwizi ni mwizi. Tumsifu Yesu. Basi kadhalika, ikiwa wewe ni rafiki wa Yesu, sasa kama Yesu ni mkate, wewe pia utakuwa ni mkate. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo utakaposimama mahali kama hapa, ni kwamba wewe ni mkate unaliwa. Tumsifu Yesu. Tukitumia samaki wawili ambalo ni Agano Jipya na Agano la Kale. Naona mkono pale.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nataka kuongeza kulingana na vile unavyoeleza na wakati vikapu 12 vinasimamia kabila 12.
Ndio. Si ndivyo nilikuwa nimesema? Nimesema inasimamia kabila 12 wana wa Yakobo ambao ni wateuliwa, ndio ambao Bwana aliwapenda kwamba wapate kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu. Sasa kama sisi ni rafiki zake Yesu, na Yesu mwenyewe anasema mimi ni mkate wa uzima, anasema aulaye mwili wangu na kuila damu yangu, basi huyo ndiye atakayekuwa nao huo uzima. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo nikapewa ujumbe huu kwamba yeyote atakayeweza kusimama mbele na uwe aidha unafundisha, unahubiri, sasa wewe ni mkate, maana watu wanakula kutoka kwako wakati huo. Tumsifu Yesu. Na nikijaribu kutafakari zaidi nikapata ni hivi, wakati neno kama hivi linapokuwa linapita, ni kwamba wewe unafanyika kuwa mkate. Tumsifu Yesu. Wakati yeyote yule anayepanda hapa juu kufundisha mafundisho ya uzima, anakufanya wewe unakuwa mkate. Ndiyo yale mabaki yaliyookotwa yakafika vikapu 12. Kwa sababu kadri neno linavyokuwa linaendelea kuhubiriwa ndivyo watu wanatakasika. Tumsifu Yesu. Ndivyo watu wanavyotakasika, na ukitakasika unakuwa umefuzu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu. Sasa tunakuja katika mambo haya. Alicho nacho mtu kitajulikana kwa mambo mawili. Tumsifu Yesu. Isipokuwa kwa maneno, itakuwa ni kwa matendo. Tumsifu Yesu. Isipokuwa ni kwa maneno, itakuwa ni kwa matendo. Kwa hivyo tutakujua labda kulingana na matendo yako, au tutakujua kulingana na unavyonena, kinachotoka katika moyo wako, kwa sababu ni hivyo kwamba kinachojaza moyo ndicho Kinachotoka kupitia kwa kinywa chako. Tumsifu Yesu. Sasa swali ambalo tunatakiwa kujiuliza ni kwamba je, wewe unapika mikate gani? Tumsifu Yesu. Wewe unapika mikate gani? Unapokaa peke yako, uko kwako huko, uko kazini, uko katika boma yenu, wewe ndani ya familia ama hapa katika kusanyiko, wewe unaoka mikate gani ama unapeana mikate gani? Msifu Yesu. Kwa sababu pia msisahau kwamba kuna mikate ya kuoza. Tumsifu Yesu. Kuna mikate ya kuoza. Wakati itakapokuwa wewe umefanyika kuwa mkate, mkate ule unatakiwa uwe ni mkate ulio na uwezo wa kuleta uhai katika nafsi ya mwanadamu. Tumsifu Yesu. Maneno yako yanatakiwa yawe kwa mwingine kuyasikia, basi kuna uzima, chemichemi ya uzima itakayotoka ndani yako imwendee yule mtu mwingine ili naye apate uzima. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa kwa mfano tutakuwa tuko hapa tunahubiriana, tunaelezana mambo mema, habari za ufalme wa mbinguni, juu ya kutubu dhambi zetu, kuyaacha yaliyo maovu ili tukatende yaliyo mema yanayompendeza Yesu Kristo. Lakini ukitoka hapa unayoyanena ni tofauti, si ya kujenga bali ni ya kubomoa. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa itatokea namna hiyo, je, haumlishi yule mtu mwingine mikate iliyooza? Tumsifu Yesu. Unamlisha mtu mwingine mikate iliyooza, na ukimlisha mtu mikate iliyooza, yeye naye ataharibikiwa, atavimbiwa, alafu hatimaye atapatwa na magonjwa yasiyopungua. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo hii andiko inatueleza kwamba wakati tunapoingia katika mafundisho, chukua kile utakachokipata. Wakati utakapokuwa kule nje, ni wakati ambapo uweze kuwasaidia na wengine wakafunguke macho, alafu warudi kwa Yesu. Maana kuna wengi waliosikia habari za Yesu, wengine hata kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini baada ya hapo wakanyakuliwa tena na yule mwovu Ibilisi, wakarudi nyuma na kuanza kurudi tena duniani. Tumsifu Yesu. Wakati utakapowatia moyo wale ambao wamerudi nyuma, kuwapatia upendo wa kweli na kuzidi kuwatia moyo katika neno la uzima, ndiposa watakapoweza kurudi kuyaacha maovu yao na wakapate kuweza kurudi katika njia ya kweli. Tumsifu Yesu. Na hivyo ndivyo kuwalisha watu mikate, kwa maana wewe umekuwa mkate wa uzima. Utakapokuwa mkate, wale wengine nao wakule mikate. Katika sehemu yoyote pale utakapokuwa kunatengenezeka mikate, ndio maana kulibakia yale mabaki. Tumsifu Yesu. Yaani wakati neno litakapokuwa linahubiriwa, ndiposa watakatifu wanaendelea kutengenezwa. Ndio hivi vikapu 12 ambavyo ni nyumba ya Yakobo, nyumba ya Yakobo, nyumba teule. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ni jambo la kuzingatia, ni jambo tuangalie, unapata nini kutoka hapa na kule nje unapanda nini, kwa maana wewe umefanyika kuwa mkate. Wacheni tuitende kazi ya Yesu, kwa maana inapendeza. Si maandiko yanasema kwamba amrejezaye yeye aliyepotea basi ana thawabu kubwa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wakati utakapokuwa unazungumza ujumbe wa kweli, utakuwa Yesu anakufurahia, kwa maana kuna wengi tu ambao anaweza ona mtu anakosea, anaenda visivyo, lakini hawezi kumweleza kwamba njia hii unayoiendea sio. Anamwacha aendelee na njia zake, ama ikizidi sana amsupport katika kile anachokitenda. Sasa wewe umefanyika kuwa mkate uliooza na unamfanya yule mwingine pia kuwa mkate uliooza. Vile vikapu vilivyochukuliwa 12 ilikuwa ni mkate mtakatifu wenye kuleta uzima, watu waliobarikiwa na watu ambao ni watakatifu.
Kwa hivyo ni ombi langu kwamba ndani ya kusanyiko hili kile kitakachokuwa kinafundishwa kitazame. Kama ni chakula kilicho kizuri, utaumbika kuwa mkate mzuri na utapeleka huo mkate mzuri kule kwengine ili watu wapate kubarikiwa. Tumsifu Yesu. Tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 29.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29.
Ndio.
Inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
ili lipewe neema wanaosikia.
ili liwape neema wanaosikia.
30.
Ndio.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Imetosha hiyo 29. Tumsifu Yesu. Maandiko anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Hii ni kusemaje? Kama utakuwa umekula chakula kilicho kiovu, umefanyika wewe kuwa mkate uliooza, utayanenaje yaliyo mema kule nje? Tumsifu Yesu. Utayanenaje yaliyo mema kule nje? Wewe nao utapeleka muozo, alafu ule muozo utakuwa unaendelea. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo maandiko yanatuhimiza kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwetu, bali lililo jema litakaloweza kuwafaa wanaotusikiliza. Tumsifu Yesu. Hivyo ndio maandiko yanazidi kutusisitiza kwamba tudumu katika utakatifu, tuyatende yaliyo mema, midomo yetu ikatamke yaliyo mema na yanayopendeza mbele za Bwana. Twende kwa kitabu chingine, Wafilipi 1 mstari wa 27.
Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 27
Wafilipi 1 mstari wa 27.
inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama ilivyoipasa Injili ya Kristo,
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
ili nikija na kuwaona ninyi,
ili nikija na kuwaona ninyi
au nisipokuwapo,
au nisipokuwapo,
niyasikie mambo yenu,
niyasikie mambo yenu,
kama mnasimama imara katika roho moja.
kama mnasimama imara katika roho moja. Barikiwa mtumishi. Tunaambiwa kwamba kuna kitu mimi nimeona. Huu ujumbe ni ujumbe tu mmoja. Huu ujumbe ulianza tangu jana. Wazee waliokuwapo mliusikia huu ujumbe wa jana? Huu ujumbe ulipita tangu jana. Jana nilisikia mkate ukitajwa. Tumsifu Yesu. Na mnenaji wa asubuhi nimesikia pia akitaja mkate. Tumsifu Yesu. Na hivi sasa pia bado tunakula mkate. Kwa hivyo imempendeza Yesu kwa neno la leo liwe ni mkate. Tumsifu Yesu. Ni neema ya Yesu kuwa hapa mbele yenu, kwa maana ninakumbuka nyakati zile za nyuma, mahali nilikotoka wakati sijamjua Kristo. Siku kama ya leo ilikuwa ni siku labda nitakuwa niko kwangu nyumbani. Kitu ambacho nashukuru ni kwamba sikujaliwa kuwa mlevi, sifu Yesu, wala mvutaji. Kuna pombe zinaitwa sijui chang'aa, hazijapita hapa kwangu. Sijawahi kuweka sigara mdomoni. Msifu Yesu. Sijawahi kutafuna kitu inaitwa miraa. Msifu Yesu. Lakini bado nilikuwa simjui Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo nilikuwa nimepungukiwa. Majira kama haya mimi sana sana nimekuwa kuwa ni mpenzi wa muziki unaitwa reggae. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Kusema kweli mimi nilikuwa ni mfuasi mzuri tu. Mfuasi mzuri ambao wale wasanii wa reggae music nilikuwa nawajua, si majina yao ya kisanii, najua paka yale majina yao ya kuzaliwa. Tumsifu Yesu. Nitawapa mfano tu. Msifu Yesu. Kuna msanii alikuwa anaitwa Burning Spear. Mnamjua Burning Spear?
Mshamsikia sana, si kweli? Ni mwanadamu yuko, kwa hivyo usifikirie kwamba hata ukimtaja Burning Spear utakuwa umetenda dhambi. Sifu Yesu. Huyu ni mwanadamu yuko, alizaliwa na Mungu na anaishi kwa uweza wake. Sifu Yesu. Sasa huyu bwana anaitwa Burning Spear, hii ni jina ya kisanii. Lakini jina yake halisi anaitwa Winston Rodney. Sifu Yesu. Anaitwa Winston Rodney. Yaani nilikuwa ninawajua kabisa, ni kama ambayo tumezaliwa tumbo moja. Sifu Yesu. Kukawa kuna mwingine alikuwa anajiita jina la kisanii anaitwa Nat King. Nani anajua mambo kama hayo? Nat King. Sasa yule Nat King alikuwa na jina lake la kuzaliwa, alikuwa anaitwa Kevin Robert. Sifu Yesu. Na wajua tu wengi. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Turbulence. Mnamjua Turbulence? Sasa jina yake kamili alikuwa anaitwa Nefisawolo. Sifu Yesu. Nilikuwa nawajua kabisa vizuri. Yaani ilikuwa ikisha anaitwa Nefisawolo, Nefisawolo. Si wanatoka Jamaika hao? Sifu Yesu. Hao watu wanatoka Jamaika. Nilikuwa nawajua vizuri. Yaani ilikuwa ikianza tunakwambia huyo ni nani na huo wimbo ni wimbo gani na alikuwa anazungumzia ujumbe gani. Kwa hivyo siku kama ya leo nilikuwa niko pale kwangu nimefungulia kama ni redio nasikiliza rhythm inaitwa Babatunde Rhythm. Tumsifu Yesu. Inaitwa Babatunde Rhythm. Kwa wale wapenzi wa reggae nikizungumza hivyo wanajua. Kulikuwa kuna nyimbo moja imara sana ya msanii anaitwa Luciano, ilikuwa inaitwa Punchline. Tumsifu Yesu. Mimi nilikuwa ni mfuasi, kwa hivyo nikikuelezea na kuelezea vitu ambavyo nilikuwa navijua. Lakini leo hii nimesimama mbele yenu ninahubiri mikate. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi sina mengi, wacheni niwaache hapo, alafu nimkaribishe atakayenifuata baadaye. Barikiweni sana.
Asante Yesu, asante Yesu. Oh Bwana. Baba nifundishe kukupendeza. Oh Baba nifundishe kukupendeza. Oh Baba nifundishe kukupendeza. Baba nifundishe kukupendeza. Oh Baba nifundishe kukupendeza. Ndio Yesu. Baba, tufundishe jinsi ya kukupendeza wewe. Unaweza Bwana, unaweza Yesu. Pokea sifa na utukufu siku ya leo. Tupo chini ya uwepo wako majira na masaa ya Mwokozi Yesu. Baba, tukiwa wanadamu tu chini ya jua hili Yesu, tuseme nini mbele zako Bwana, bali tunashukuru kwa mema na matendo makuu ambayo Yesu umeyatenda. Uhimidiwe na upewe sifa, maana wewe ni mweza, na kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.